Naam, karibu sana kwenye Van TV Media. Of course, this is your favorite channel ambayo inakupatia ombea udako unayotendeka nchini na nchi za ughaibuni. Cha muhimu tu ni uweze kusubscribe kwenye channel yetu ili uwe mtu wa kwanza endapo tutakuwa tuna post chochote kwenye mitandao zetu, utakuwa unatufuatilia. Kwa sasa tuko maeneo ya Kilifi na tuko sasa kwenye sports na tuweza kupatana na wachezaji wa handball. Is it handball? Yeah, at least tunataka tupige na story mbili tatu, sababu wanafanya vizuri sana kwenye hii mchezo wa handball, ndiposa nikaweza kuwatafuta ili tupige nao story mbili tatu. Ehe, mambo vipi?
Mambo fresh, mambo fresh.
Ehe, kwa majina?
Naitwa Solomon, mchezaji wa hapa Malindi Masters ambayo saa hizi tulibadilisha jina tunajiita Malindi Vikings.
Yes. Malindi Vikings, ha?
Yeah.
Labda hii Malindi Vikings kwa sababu kwa uanzilishi wake ilianza labda lini?
Tulianza 2019 ambapo tuliangalia wachezaji wengi wako na talanta na hakuna klabu ambayo wanaweza kuwa wanacheza kila wakati ili kuimarisha hizo talanta zao kwa handball. Kwa hivyo tukaanzisha klabu na tukaimarisha klabu hii. Kwa sasa tuna wachezaji wanakaribia 50. Naam.
Wachezaji 50, tuseme wa kike wa kiume kama wangapi labda?
Tuna wa kiume karibu 35, alafu around 20 wa kike.
20 wa kike. Pia kuna majuniors pia.
Kuna pia watoto wadogo ambao huja hasa walipata motisha, walikuwa interested wakiona tunacheza kisha wakaja. Naam.
Labda hii Malindi tuseme Vikings labda mko under sponsor ama mna nini, mnajihustle wenyewe?
Kwa sasa tuna bambanya bambanya hapa pale kivyetu. Hatuna sponsor, ni sisi wenyewe tunajaribu kukusanya pesa. Kwa mfano tunakusanya 50 50 kila wiki ili ziweze kutusaidia kufanya moja mbili.
Yes.
Naam.
Naam, tuko na mwingine hapa labda kwa majina.
Kwa majina naitwa John Karisa na mimi ndo team manager wa hii club ya Malindi Masters.
Wewe ndo team manager, wewe ndo unai control.
Yeah, ndo mimi sasa.
Yes.
Yeah.
Labda hii Malindi Vikings imesemekana pia labda kwa tournaments mnaweza kuwa mmefanya tournaments ngapi tangu mwanze, mmeshinda ngapi labda na zingine labda mkaambulia patupu?
Tournaments tumecheza nyingi sana. Hapa Coast pia tumetoka mpaka nje, tulikuwa mpaka Machakos, tulienda game huko. So kule huwa kuna competition kule iko juu sana, but wao wenyewe pia wanatutambua wenyewe. Yeah, tumeenda na kuna zenye tumeshinda. Yeah, tumeshinda kadhaa. Yeah.
Yes. Ehe, kwa majina?
Naitwa Joel Sore.
Yes. Joel Sore.
No.
Kwa hii Malindi Vikings labda nini umekaa hapa kwa muda gani?
Malindi Vikings kwa sasa ni mwaka wangu wa pili. Baada ya kuja kikazi Malindi ndio nikajoin Malindi Vikings.
Na labda tangu ujoin hapa kwenye Malindi Vikings ni nini ambacho mmeona improve zaidi?
Literally tumeimprove in terms of kusaidia wale vijana kujiendeleza na kuendeleza mchezo wa handball.
Na labda vijana wa mnawapata wapi? Kwa mashule?
Tunapo train vijana wanakuja kuangalia, alafu pia tuna train na vijana wa shule ambao wanafurahia kuona ile game na wanatujoin pia sisi.
Naam. Kwa majina labda?
Kwa majina naitwa Ali Hussein, mi ndio captain wa the former team ambayo inaitwa Malindi Masters na sasa hii inaitwa Malindi Vikings. Yes.
Labda kwa mtizamo wako mambo na mchezo wa handball na mchezo wa football, labda tueleze tu tofauti.
Nadhani kwa tofauti mtu wetu wa media ataweza kutuelezea zaidi. Mimi ninachosema ni kwa kuwa kuongezea chenye wenzangu ambao wamesema, tunavyoelewa handball ni mchezo ambao bado hautambuliki sana haswa huku eneo ya Coast, lakini hivi sasa pindi tufungue hii tumeweza kuinvite watu wengi na tumeweza kuiboresha na tumeweza kuhakikisha mpaka jina la Malindi Masters inajulikana huku. Tunavyojua Kilifi County ni pahali kuna changamoto nyingi ambao baadhi kutaja kuna mambo ya dhulma kijinsia, mambo ya dawa za kulevya na hizi vitu ambao ni changamoto zimekumba sana vijana. Sasa sisi kupitia hii sports tunaweza kuita hawa vijana instead ya ku idle na kukaa huko kwingine, wanaweza kujiunga, wanaweza kucheza na wanaweza kutuwapa vision ya maendeleo mazuri zaidi. Instead of being idle, wanakuwa proactive, wanakuwa productive. So that's our main goal, na nashukuru tumeendelea vizuri.
Yes.
Baadhi ya team Part of the progress tumeweza kuwa na some of our players wameweza kuwa trained as coaches, so tuna coach zile wale vijana wanaokuja, na pia some of us tumekuwa referees ambao pia tuna support on the county level na pia kwinginepo as referees. So through hizi majuhudi tumeweza kutangulia na tumeweza kukuza vijana wote wa kiume na wa kike, na tunaweza kuwakuza na wanaweza kuwa hodari kwa huu mchezo wa handball. Sasa ningependa labda ni mwenzangu aelezee zaidi kuhusu tofauti.
Seme before twende kwake, wewe kama captain wa hiki club, labda ni changamoto gani unapitia kama wewe kiongozi?
Changamoto ni nyingi kama tunavyojua, si rahisi kufanya kazi ama kuweza kuwaita vijana wakuja kucheza, si rahisi ili waache zile vitu wanafanya hadi kuja, but wengi wetu kitu ambayo inatusaidia, some of us, baadhi yetu wengi ni walimu, so kupitia hiyo chance ya kuweza kuwa walimu na kuweza kuwa connected na other schools tumeweza kuvutia kwa urahisi zaidi. Changamoto ambayo naweza kusema ni most of wale players ambao tumerecruit ni vijana. Wengi wao hata hawajaanza kazi, wengi wao bado hawajasimama vizuri, na tunaelewa economy kiasi iko shida. So in case of tournaments inakuwa ni shida zaidi kuweza kwenda tournaments hata hapa za karibu, kwenda Mombasa wapi. This year tumejitahidi, tumeenda Machakos, but bado imekuwa ni ngumu zaidi cause tunataka hii grow, hatuwezi enda sisi pekee yetu, lazima tuwachukue. So kifedha kiasi inakuwa ngumu in terms of transport, in terms of tukienda kule accommodation na vitu kama hizo. But kama ulivyoelezewa za pale awali, tunaendelea kuchanga na wale ambao wana uwezo ndani ya timu wanaweza kusaidia na tunaweza kugrow hivyo hivyo polepole.
Kabisa.
Changamoto labda naweza sema pia upande wa kits, kama goalkeeper wetu lazima kuwe na guard inaitwa shin guards na vitu kama hizo, jezi, viatu, but hivyo hivyo tuna progress na zile the few resources ambao tuko nazo. Yes.
Naam, mchezo wa handball inasemekana wewe ndo labda unaweza kutuelezea kidogo, wanasema kutudekeza kiasi pale, labda utofauti wa hii handball ni tofauti wa mpira wa miguu, labda tofauti iko vipi?
Kwanza handball, utofauti na mpira wa miguu ni kwamba ile size ya kiwanja. Uwanja wetu ni 40 meters by 20 meters. Na pia mchezo wetu unachezwa na wachezaji saba kila upande. Kila timu ina goalkeeper, left and right wingers, second right and left wingers, kuna center na kuna line player ambaye pia tunamjua kama pivota. Mchezo wa handball ama mchezo wa mpira wa mikono ni kinyume ya mpira wa miguu. Mpira wa miguu unachezwa kwa mkono, wetu kwa mguu na wetu unachezwa kwa mikono. Ina combine football na basketball. Mchezo huu ni watu tunapasiana mpira kwa kurushiana, na kama hujapasiana una seconds 3, 3 seconds ya kukaa na ule mpira. Una uwezo wa kutembea na ule mpira steps 3. Ukienda step ya 4 utakuwa umecommit a foul, na pia unaruhusiwa kudribble ule mpira kwenda kwenye lango la mpinzani wako.
Da, sio ndo utofauti wa handball na football, tuseme ile leg ball. Boss, hebu njoo kiasi hapa labda tujue tuseme hiki klabu chenu, tuseme huu mchezo wenu ma sponsors, tumekuwa kuna michezo mingine nimeona tu watu wanasponsiwa sana. Ukienda pale Mombasa kuna labda nani inaitwa nani speakers wanatoa zile tournaments. Ukienda kwa makaunti zingine unapata hata gavana anatoa tournaments, wabunge wanatoa tournaments. Labda hapa Kilifi ama hapa Kwale County mmeweza kupata fursa hiyo kama handball tournaments zimetokezea?
Bado hatujawahi pata hiyo miaka yote yenye tumecheza. Hata ukiangalia hivi tumeng'ang'ana hata kuenda tunatafuta jezi. Hizi jezi zinapeana watu wa football, tunakosa hata mmoja, hata hakuna mheshimiwa hata mmoja anaweza tupatie. Hatujawahi kabisa. Ukiangalia kama ni tournament, kuna officials wenyewe tuna organize ama watu wa handball tuna organize, tunaenda pale, ile pesa ya contribution, ile ya registration fee ndio inaokotokotwa, mtu ananunuliwa kama trophy. Imagine kwa mfano kama juzi tulikuwa Bamba, kunaitwaje? Bamba Tsangatsini. Tulienda huko, unatumia more than almost 20,000 kuenda huko, na ukiona win pale unapatiwa trophy tena ile ndogo, ambao ukiangalia hivi hata wenye tuna organize hizo tournament zinaitwa mashinani, ni za mashinani. Tulisema tutakuwa tunaenda kila sub county tunacheza handball, tunawaelezea mambo ya handball kule nini.
Kuleta ule umoja pia. So ukiangalia tukiorganize kitu kama hiyo, tunatafuta wafadhili, tumekosa. I think sasa tuko fourth edition. Hatujawahi pata hata mfadhili hata mmoja. Ukiangalia tung'ang'ane tupate hata jezi pia tunakosa. Mipira pia ukiangalia hivi, kwa mfano ngoja niongee tu ile ukweli. Kwa mfano nimtume kama huyu brother yangu hapa aende kwa ofisi fulani. Akienda kule yeye si Mgiriama, anawekwa kando. Hivyo tu.
Ubaguzi yani tuseme.
Ya, kuna ubaguzi fulani wenye uko hapo ndani. Tumeng'ang'ana pia kwa Malindi, kuna wafadhili wengine wanapeana jezi. Ukienda kwa ofisi anakuambia yeye hana kitu. But next week unapata amechukua football anaenda anawapatia, lakini sisi tunakosa. Tunang'ang'ana tu sisi wenyewe.
Sasa tukisema labda ni ufahamu wa huu mchezo hawana ama ni nini labda haswa?
I think football wanaangalia mashabiki. Football iko na mashabiki wengi sana. So mtu yote tu akiona mtu anacheza football anaenda pale. Sasa yeye anataka ule umati wa watu wengi ndio wawasaidie. Yeah.
Naam, tuseme nimeweza kuona kuna tuseme kuna jinsi mnahitaji mambo na votings. Naweza waelezea labda watu ambao wanatutizama waweze kujua ni jinsi ni vipi haswa wanaweza fanya mambo na votings.
Tumenominatiwa kama a group ambayo inakuza sports na kusaidia youth. Na watu kutuvotia, kuna link ambayo tuko nayo, mtu ana click kwenye ile link alafu ana select Malindi Masters. Tunaomba waweze kutusaidia, maana ushindi wetu utakuwa ni ushindi kwa jamii. Tutakuwa tunasaidia kujiendeleza na kusaidia kuendeleza zile operations za handball.
Kabisa, kabisa. Guys, kama kawaida jinsi nimeweza kuambia pale, niko maeneo ya Kilifi, kumekuwa na ka tournament. Ni tournament ama ni friendly?
It's a friendly.
This is just a friendly pale kwenye Pwani University. Nimeweza kupatana na Malindi Masters ambao wanafanya mchezo wa handball na pia wameweza kuhitaji mambo na votings pale. Kuna link nimeweza kuiweka hapo, naweza click tu hiyo link na pia mambo yatakuwa vizuri sana, mweze kuwa support at least waweze kupata sponsors ili aweze kuwasaidia kwenye shughuli zao za mchezo. Na pia kama uko hapo kiongozi wa Kilifi County, kuna vijana hapa wanaweza kutoa malalamishi yao na pia wanaweza kuwaomba ili muweze kuingilia kati kuweza kuwasaidia kwenye club yao. Pia kuna vitu vinahitajika pale, muweze kuwasaidia pale na itakuwa vizuri sana, itakuwa vizuri tuweze kuinua sanaa, tuweze kuinua talanta ya vijana kwenye counties na mambo yatakuwa vizuri sana pale. Endelea kutufuatilia pale kwenye Van TV Media, pia tuweze kutufuatilia kwenye mitandao yetu na tutashukuru zaidi. And guys, let us meet in the next episode.